Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania inasema utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati iliyobuni ajira kwa Watanzania wengi ni kati ya vitu ambavyo viliivutia Benki ya Dunia kuitangaza Tanzania kama taifa lenye kipato cha kati. Mbali na uongozi thabiti wa Rais Magufuli katika kudhibiti matumizi ya fedha ya umma pamoja na kupambana na wale wote wanaotaka kufuja fedha ya umma, taifa la Tanzania limeimarika kiviwanda. Serikali ya awamu ya tano imefanikiwa kuanzisha zaidi ya viwanda 8,000 katika kipindi cha miaka mitano. Benki ya Dunia ya tarehe mosi Julai 2020 imeiorodhesha Tanzania katika orodha ya nchi za uchumi wa kipato cha kati. Rais Magufuli alitumia fursa hii kuwashukuru Watanzania kwa hatua hii waliofikia. Vigezo vinaonyesha kwamba mataifa yenye kipato cha kati ya dola 1,006 hadi 3,955 kwa mtu mmoja hutajwa kuwa mataifa yenye kipato cha kati, lakini yaliyo na uchumi mdogo, huku yale yenye kipato cha kati ya dola 3,956 hadi dola 12,235 yakidaiwa kuwa mataifa yenye kipato cha kati yenye uchumi unaoimarika. Kinachotakiwa kwa sasa ni kuzidisha juhudi na maarifa katika uzalishaji na utoaji wa huduma ili kasi ya ukuaji wa uchumi isishuke bali izidi kuongezeka maradufu. Kuna haja ya kuendelea kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo kwa kuongeza tija sanjari na kuongeza usindikaji wa mazao ya kilimo, hii ikiwa ni katika jitihada za kuondokana na kilimo cha kujikimu na kujikita zaidi katika kilimo cha biashara chenye kulenga mahitaji ya soko la ndani na nje. Bado kuna haja ya kuboresha uwekezaji katika rasilimali watu, hususan kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya, elimu bora pamoja na maji safi na salama kama njia ya uhakika ya kuondokana na umaskini ifikapo mwaka 2025. Tangu mwaka 2000 Tanzania imekuwa ikitekeleza dira ya maendeleo ya taifa inayolenga kuifikisha Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Dira hii imelenga kubadili uchumi wa Tanzania kutoka kutegemea sekta ya kilimo ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania, lakini yenye tija ndogo, na kuwa taifa lenye kutegemea zaidi uchumi wa viwanda na hasa viwanda vyenye kutengeneza bidhaa zenye ubora wa kumudu ushindani wa soko la kimataifa. Tanzania imekuwa ikitekeleza dira ya maendeleo ya taifa kupitia mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na mkakati wa kwanza na wa pili wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini nchini Tanzania. Hii ni mikakati ambayo ilifahamika zaidi kwa jina la Mkukuta na mipango ya miaka mitano mitano ya maendeleo ya taifa ambayo kwa sasa taifa la Tanzania linatekeleza mpango wa pili kwa kipindi cha mwaka 2016-17 2020-21. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka Watanzania waendelee kufanya kazi kwa juhudi, bidii na maarifa ili nchi iendelee kukua kiuchumi na kufikia uchumi wa juu kwa kuwa tayari imekuwa ya uchumi wa kati. Ametoa kauli hiyo Jumamosi tarehe 4 Julai 2020 alipozindua jengo la ofisi ya biashara la Mpanda Plaza lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa Mpanda kwa gharama ya shilingi bilioni 2.8. Na habari zaidi kutoka Rukwa zinasema serikali ya awamu ya tano itaendelea kudhibiti matumizi ya fedha za umma ili iweze kuendelea na ujenzi wa miradi ya kimkakati zikiwemo bandari kwa lengo la kuboresha maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Waziri Mkuu amesema pia kwamba changamoto ya usafirishaji wa mizigo na abiria kati ya Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa historia baada ya kuboreshwa na kujengwa kwa miundo mbinu ya bandari katika ziwa la Tanganyika, ukiwemo upanuzi wa bandari ya Kasanga. Waziri Mkuu ameyasema hayo Jumapili jioni tarehe 5 Julai 2020 alipozungumza na wananchi baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi wa upanuzi wa bandari ya Kasanga iliyoko wilaya ya Kalambo akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Rukwa. Mradi huo unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 4.7. Amesema upanuzi wa bandari hiyo utawezesha mizigo inayotoka nchini Tanzania kwenda DRC kufika kwa wakati kwa sababu itasafirishwa moja kwa moja bila kupitia katika nchi nyingine kama ilivyo sasa.
Chemchem ya furaha, amani petumaini, kila mara kwako niwe nikiburudika, nakupenda hasa hata nikakufa Yetu